Hali gani na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari. Simanzi ya tanda, miili ya watu 13 ikiagwa Dar es Salaam.
Kusurvey wameshamaliza, waanze kulijenga ukuta eneo lote
Rais Magufuli aja na agizo la kujenga ukuta migodi ya Mererani.
Mtu sijatamka kitu, sikusema.
Mwenyekiti wa Parola Augustino Mrema atoa neno lake kwa IGP Sirro.
Transparent, no verify.
Uamuzi wa mahakama ya upeo nchini Kenya watawaliwa na fujo nje ya mahakama. Rais Dr. John Magufuli ameagiza kuanza mara moja ujenzi wa ukuta kuzunguka eneo la migodi ya Tanzanite Mererani kama mwendelezo wa hatua za kudhibiti utoroshwaji na mapato ya serikali yanayotokana na madini hayo adimu yanayopatikana hapa nchini peke yake. Rais Magufuli amesema hayo katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, ambako pia amefungua rasmi barabara ya Kia Mererani. Idi Wesu na maelezo zaidi.
Katika shughuli hii ya ufunguzi wa barabara ya Kia Mererani yenye urefu wa kilomita 26, Rais Dr. John Pombe Magufuli pia ametumia hadhara hii kuzungumza na Watanzania, hasa kuelezea sekta ya madini ya Tanzanite ambayo yanachimbwa hapa na kusema kuwa sekta hii imekuwa ikifanyiwa wizi kwa kipindi kirefu na kueleza hatua ambazo wamezichukua kufuatia ripoti iliyowasilishwa na tume iliyoundwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ili kusudi tuzuie kwanza wizi. Eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D ambalo ndio lina mali nyingi za Tanzanite, ninaagiza jeshi la wananchi kupitia Suma JKT na wengine kusurvey, wameshamaliza, waanze kulijenga ukuta eneo lote. Litajengwa ukuta eneo lote na kazi hii ifanyike haraka. Watakapokuwa wanajenga ukuta, wataweka fence juu na wataweka kamera. Patakuwa na mlango mmoja ambapo patawekwa vifaa maalum. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Simanjiro, hata kama utameza Tanzanite itaonekana.
Rais Magufuli pia ameagiza kuachiwa kwa baadhi ya wawekezaji ambao walikwisha kamatwa na vyombo vya ulinzi na usalama ili wakutane na tume ya Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi kujadili na kupitia upya mikataba ya uchimbaji wa Tanzanite.
Wale waliokuwa wanahusika katika kusaidia kutoa information hizi muwaachie wale ambao ni muhimu, wakae na ile tume ya kujadili madini inayoongozwa na Profesa Kabudi, waipitie mkataba ule, waurekebishe, wasaini upya ili percentage kubwa ya fedha zibaki hapa.
Ili kama nchi iweze kuwa na hazina imara, Rais pia ameitaka Benki Kuu Tanzania kununua madini ikiwemo Tanzanite Na kuendelea kusisitiza nia yake ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha Watanzania wote.
Ili pesa hizi tutakazokuwa zinapatikana tuwaongezee Watanzania wenye haki yao. Wanaofanya kazi waongezewe mishahara, huduma za maji zipatikane, mahospitali yapatikane, barabara zitengenezwe, kuliko watu waliokuwa wanafanya kufuru na pesa za Watanzania maskini.
Awali akimkaribisha Rais, waziri mwenye dhamana ya kusimamia miundombinu Profesa Makame Mbarawa akatoa maelezo kuhusu ujenzi wa barabara hii inayounganisha Mererani na Kia ambayo imegharimu shilingi bilioni 32.
Barabara hii ni kiungo muhimu cha wilaya ya Arumeru na Simanjiro. Kukamilika kwa barabara hii kumefungua fursa mpya za kibiashara kati ya wilaya hizi mbili na masoko ya miji ya Moshi, Arusha na Babati.
Aidha, Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema kuwa soko la madini ya Tanzanite litajengwa hapa wilayani Simanjiro badala ya Arusha kama ilivyokuwa katika mpango wa awali. Hii yote ni katika kuwezesha eneo hili kunufaika vilivyo kama sehemu ambapo madini ya Tanzanite yanachimbwa. Kutoka hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Idi Uwesu, Azam News.
Simanzi imetawala katika hospitali ya Jeshi la Ulinzi Lugalo, Dar es Salaam wakati wa kuaga miili ya Watanzania 13 waliofariki dunia kwenye ajali ya gari nchini Uganda, shughuli ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, huku ndugu na jamaa wakitakiwa kuona ni jambo hilo ni mpango wa Mungu. Watu hao walipata ajali baada ya basi dogo walilokuwa wanasafiria kugongana na lori usiku wa Septemba 17 wakitoka kwenye harusi. Miili hiyo ilisafirishwa kwa ndege kutoka Uganda na kuwasili Dar es Salaam jana usiku saa 2. Mara baada ya kutoa heshima za mwisho, 6 kati yao wamesafirishwa kwenda Mpwapwa Dodoma na wengine 7 kwenda Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika kesho. Temaluge Kasuga amehudhuria shughuli hiyo.
Ratiba yetu itaanza rasmi.
Viongozi wa serikali walifika hapa majira saa 4 za asubuhi kwa shughuli iliyojaa simanzi kubwa miongoni mwa waombolezaji. Nao viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali ambao wamehudhuria katika shughuli hii ya kuaga Watanzania ambao wamepoteza maisha waliweza kufanya ibada fupi.
Hatukuja na kitu duniani, tena ni dhahiri ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ameondoa, jina la Bwana na lihimidiwe.
Msiba huu mkubwa uliowapata, nyuma yako tuko tunakuombea, tunaombea wote ili Mungu awape faraja.
Waziri anayetoka nchini Uganda akimwakilisha Rais Kaguta Yoweri Museveni aliweza kuzungumzia kwa uchache kuhusiana na tukio hili na pia kumkabidhi hati za vifo waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulikia utumishi wa umma na utawala bora Angela Kairuki.
May God comfort you with peace at this most difficult time of grief.
Mungu awapunguzie majonzi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Serikali ya Uganda inasikitika sana kutokana na ajali hii. Uchunguzi unaendelea kufanyika ili kujua chanzo cha ajali kilichosababisha kupotea kwa maisha ya watu wetu waliofariki na wengine ambao bado wako hospitalini.
People who died as well as others who were injured and are now in hospital.
Kwetu sisi kama nchi ni siku ya masikitiko makubwa na huzuni kubwa, kwa kuwa tumepokea miili ya wapendwa wetu 13 waliopoteza maisha katika ajali ya basi aina ya Costa usiku wa kuamkia tarehe 18 Septemba mwaka huu wa 2017. Lakini pia sisi kama serikali katika utumishi wa umma tumepoteza pia watumishi wetu wa umma katika ajali hii. Kwa kweli ni pigo kubwa pia kwetu kama serikali.
Mwakilishi wa familia ya Gregory Teu akapata nafasi ya kuzungumza na kuzishukuru serikali mbili ya Uganda na Tanzania kwa mchango wao juu ya tukio hilo.
Katika kipindi chote hiki cha msiba tangu ulivyotokea Uganda, tumepata faraja nyingi sana, tumepata kufarijiwa kwa hali na mali na familia. Kwa kweli msiba ni mkubwa, lakini kupitia hayo yote Tumeweza kufarijika na tupo na tuona mpaka saa hizi tunaweza kuendelea kuhakikisha kwamba miili ya wenzetu inasafirishwa kuweza kufika sehemu walikotoka.
Wote hao ambao wamekufa 13 ni wa familia moja. Mimi kama mzazi wa harusi hii ambayo ilikuwepo ya Dr. Anet na Dr. Treasury, sisi tulipokuwa tumekwenda kule tulikuwa tunaenda kusindikiza harusi hii, lakini kilichotokea baada ya harusi ambayo ilifanyika vizuri siku ya Jumapili ndio msiba huu ukatokea, wakati basi lile tunawaagana kwamba sasa hawa wanarudi Tanzania, wanarudi Dar es Salaam na maeneo yote haya. Bahati mbaya msiba ukatokea.
Ikiwa jeshi la wananchi wa Tanzania ndio wamepewa dhamana ya kuipeleka miili hii kwa ndugu zao mikoani, ndio wanaanza zoezi hili kuiondoa katika hospitali hii ya jeshi ya Lugalo na kuipeleka katika mkoa wa Dodoma kule Mpwapwa, lakini pia wataipeleka katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Arusha. Ikumbukwe tu Watanzania hao walipata ajali kule nchini Uganda ambapo walikuwa wanatokea katika hafla ya shughuli ya harusi ya ndugu zao, na takribani 13 wamepoteza maisha kati ya 19 ambao walikuwemo kwenye gari hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour TLP ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya parole ya taifa Agostino Lyatonga Mrema amesema aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Omar Mahita hana hadhi ya kumpa mbinu bora IGP Simon Sirro za kuwashughulikia wapinzani wakorofi. Mrema amemsihi IGP Sirro kutochukua ushauri aliopewa na IGP mstaafu Mahita wa kuwashughulikia wapinzani wakorofi, huku akimtuhumu kumbambikizia kesi akiwa madarakani. Mwenyekiti huyo wa parole pia ametumia fursa hiyo ya kuongea na wanahabari na kupuuza madai kwamba Rais Dr. John Magufuli amekuwa akiingilia mihimili mingine kwa kuipa maagizo ya namna ya kutekeleza majukumu yao.
Hakuna jipya la kujifunza kutoka kwa Mahita. Jipya lake ni la kuwabambikizia watu kesi, na mfano wenyewe ni kesi yangu ya milioni 900. Mtu sijatamka kitu, sikusema, lakini anawaambia polisi nyie ni liwe liwalo. Lakini baadhi ya polisi ni waaminifu sana. Wala tusiseme polisi wote ni wala rushwa, ni wezi, si kweli. Yule aliletwa kwenye kesi yangu akasema hakunisikia, nikapona. Mahakama za Tanzania ni huru, haziwezi kuendeshwa na mtu hata kama wewe rais. Kama zingekuwa hazina msimamo ningefungwa mimi. Kwa sababu ushahidi wameshapata wa Inspector General wa Police Mahita, wameshapata ushahidi wa kamati ya bunge, lakini bado mahakama ya rufani ikasema Mrema hana kesi.
Ni Agostino Lyatonga Mrema huyo, mwenyekiti wa TLP. Mahakama ya Juu ya Kenya leo imetoa uamuzi kamili wa kufuta uchaguzi wa rais uliofanyika Agosti 8 mwaka huu, ikisema tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC haiwezi kukwepa lawama za kuharibika kwa uchaguzi huo. Mahakama hiyo iliufuta uchaguzi baada ya kujiridhisha kulikuwepo ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi, sheria na katiba ya Kenya, hivyo kuamuru kuitishwa uchaguzi mpya. Raymond Nyamwihula ana taarifa zaidi.
Tafrani nje ya mahakama ni hali iliyojitokeza mapema baada ya polisi kulazimika kuwatawanya makundi ya wafuasi wa pande mbili za Jubilee na NASA. Nyuki nao hawakuwaacha salama wafuasi hawa nje ya mahakama. Uhasama wa wafuasi wa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga haukujificha nje ya mahakama, hali iliyowafanya polisi kuhakikisha makundi yote yanasogezwa mita kadhaa na walipo watafsiri wa sheria. Kazi kubwa ya mahakama hapa ni kueleza kwa kina sababu za kufutwa kwa uchaguzi wa Agosti 8, jukumu lililoanza kutekelezwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu akiwa ni kati ya majaji wanne walioridhika na shauri la madai ya NASA.
Was inter alia neither transparent nor.
Upande wa maoni ya wengi katika hukumu ya kesi hii unasema mfumo wa kielektroniki wa IEBC umeruhusu kufanyika kwa dosari nyingi ambazo zinautia doa uchaguzi huo, kwani baadhi ya kura zinakosa uhalali na uthibitisho. Amesema mchakato wa matokeo ya uchaguzi ni sawa na zoezi la hisabati Ambapo mtahiniwa anapata jawabu kwa kuonesha njia aliyopitia ili kupata jawabu hilo, hivyo makosa kwenye njia hayawezi kutoa jawabu sahihi. Mahakama inasema IEBC imetengeneza mashaka kwa kutotii amri halali ya kutakiwa kuruhusu kompyuta za tume hiyo kukaguliwa baada ya tuhuma na vielelezo vya NASA kuwa kuna udukuzi wa data.
Kenya today was designed to be simple and verifiable.
Rai ya Jaji Mkuu David Maraga ni kuwataka tume ya uchaguzi kujipanga vyema katika mfumo wake wa kuhesabu kura kuepusha makosa yaliyojitokeza katika uchaguzi wa awali.
This pivotal case.
Naibu Jaji Mkuu Jackton Ojwang kwa upande wa maoni ya wachache katika hukumu ya kesi hii ameendelea kusisitiza kuwa uamuzi wa kufuta uchaguzi ni wa kihisia bila uhalisia wa madai yaliyotolewa kwa kuwa hayajathibitishwa mahakamani. Tayari Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati imetangaza uchaguzi wa marejeo katika nafasi ya urais kufanyika mwezi ujao tarehe 17, ukiwakutanisha wagombea wawili pekee ambao ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Naam, tunaye Bravious Kahyoza hapa kuzungumza naye kuhusiana na haya ambayo yametolewa uamuzi huko Kenya. Bravious, maelezo ya hukumu umeyasikia, unaelezaje?
Ndio. Nafikiri yale ambayo tulikuwa tunatarajia yathibitishwe na Mahakama Kuu yamejaribu kuthibitishwa, Mahakama ya Upeo yamethibitishwa kwa kiwango chake, lakini kwa upande wa pili lipo jambo kubwa ambalo halijaweza kuthibitishwa, ni jinsi ya kuweza kuthibitisha kwamba matokeo yenyewe yalitafsiriwa au yalitokea katika misingi ambayo sio sahihi, na hasa sehemu kubwa sana ilikuwa ni jinsi gani zile kura za awali kabisa na zile za mwisho, kwa maana ya mchakato ambao Jaji Maraga ameueleza. Ukimsikiliza Jackton Ojwang pamoja na Njoki wanaonyesha kwamba mchakato wenyewe inaitwa process, haiwezi kuwa inaanzia katikati, inaanzia kwenye sehemu ya kwanza kabisa na pale ambapo kura ziliwekwa kwenye boksi. Kwa hiyo hicho mahakama kwa kweli kwa vyote vile haijaweza kukionyesha na kukithibitisha. Nafikiri hii itakuwa ni sehemu ya kujipigia kifua kwa Jubilee hiyo. Kesho tutasikia ambavyo watakuwa wakijibu kuanzia pale.
Wametajwa moja kwa moja mwenyekiti, CEO na vile vile mkurugenzi wa TEHAMA. Kwa mtazamo wako sasa watawajibika moja kwa moja na kutafanyika uchaguzi kweli kwa hali hii inavyokwenda?
Nafikiri uchaguzi ni lazima ufanyike. Kama msikia Maraga anasema kwamba mfanye uchaguzi na kama makosa yale yale ambayo mliyafanya yataendelea kuwepo, mimi nikiletewa kesi tutachukua uamuzi huu huu. Nafikiri IEBC watahitaji kuchukua hatua kadhaa, na tayari wameshaanza kwenye ile tuliona memo iliyovuja hiyo jana, ingawaje wakaonyesha kwamba ilikuwa haijafikia hitimisho. Wapo watu watahitajika kuwajibishwa, ingawaje tarehe kwa kweli inawezekana isiwe tarehe 17, lakini ni lazima uchaguzi ufanyike ndani ya siku 60.
Mfumo wa kimahakama awali baada ya kutoa uamuzi wake na uchaguzi kusema kwamba utarudiwa, ukaanza kusuguliwa suguliwa na upande mmoja katika uchaguzi huu. Baada ya matokeo haya au maelezo haya ya hukumu, kuna haja tena ya mfumo wa mahakama kutiliwa mashaka nchini Kenya?
Kwa kweli mfumo wa mahakama utatiliwa shaka kwa kiwango kikubwa sana, na kuna mambo mawili chazi kwa haraka haraka. La kwanza ni jinsi ambavyo ukiangalia majaji wote 7 ambao wameshiriki katika kuhukumu kesi hii, ni jaji mmoja mpaka sasa ambaye hajapata tuhuma zozote za kukiuka maadili. Jaji Maraga ambaye ni jaji mkuu alipata tuhuma hizo, nakumbuka mwaka jana. Jaji Philomena na mwenzake jana waliweza kutoa habari kama hizo. Amebaki tu Simon peke yake. Hii maana yake ni kwamba kwa vyote vile upande mmoja utakuwa unasema kwamba pamoja na kwamba mnasema mahakama inajitegemea, lakini yapo mapungufu makubwa. Lakini hao wawili Jackton Ojwang pamoja na Njoki, kwa jinsi ambavyo unasikia wanasoma hukumu zao, kuna wakati huyu mwanamama Njoki ambaye bado anaendelea wakati tunaingia hapa alisema kwamba anashangaa kuona jaji ambaye amepitia mafunzo anafikia hitimisho kwa kusikiliza tu watu wanasema nini. Anasema mahakama inao wajibu mkubwa sana wa kudhibitisha bila shaka, na anahoji kwa nini hatukuchukua njia rahisi ya kwenda kwenye maboksi na badala yake tukachukua njia ya hatari zaidi ya kutumia tu seva.
Bravious, imeelezwa pia kwamba hata ile fomu ambayo iliyomtangaza Rais Uhuru Kenyatta inasemekana ni ya kugushi, feki.
Ni kweli kabisa kwa mujibu wa maelezo ambayo waliyapata na yale ni jambo la hatari kweli, lakini haliondoi kwa sababu katiba yenyewe inasema kwamba mtu wa mwisho ni Mkenya yule alienda kupiga kura.
Hili huone kwamba ni jambo la hatari sana.
Maelezo ya Jaji Maraga na Philomena, naibu jaji mkuu, yalikuwa yanajaribu kutetea hiyo hoja kwamba pamoja na hayo lazima mchakato huo umefuata. Hiyo ni form, lakini kura zilipigwa katika hatua ya kwanza. Charles, kwa nini hakuchukuliwa hatua za kuhakikisha hawa walifanya makosa, walikuwa na matatizo yao? Hawa ambao walifanya makosa kwa nini anahamishiwa kwa mtu wa mwisho ambaye alipiga kura? Wanapaswa kuwajibika kivyao, lakini kura za watu kama mahakama yenyewe inavyojithibitisha kwamba ilikuwa ni mahakama ya uchaguzi, ndivyo wanavyojiita. Kama ilikuwa ni mahakama ya uchaguzi, ilipaswa kwenda katika hatua ya mwisho kabisa, na wengine wakachukuliwa hatua kwa upande mmoja, lakini maamuzi ya raia yule wa mwisho yakazingatiwa.
Tukushukuru sana Bravious Kahyoza kwa kutuchambulia kidogo hali inavyokwenda na mambo kadri inavyokwenda.
Ndio.
Bado utakuwa mgeni wetu tu hapa.
Asante sana.
Asante sana. Basi ndio tulikuwa naye hapa Bravious Kahyoza kuweza kuchambua hali ya hukumu au maelezo ya hukumu yalivyotolewa huko nchini Kenya. Bado upo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles Hilary na mwenzangu Ivona Kamuntu.
Na mpaka hivi sasa bado ufafanuzi wa maamuzi ya mahakama ya upeo nchini Kenya yanaendelea. Hapo baadaye Peter Msigwa asema huenda Tundu Lissu akapelekwa ughaibuni kwa matibabu zaidi. Na zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha nchini Mexico kutokana na tetemeko la ardhi.
Naam, tunaendelea tena na taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Vurugu zimezuka katika eneo la Mto Msimbazi Jangwani jijini Dar es Salaam baada ya wakazi wanaoishi katika eneo hilo kuwapiga mawe wafanyakazi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala waliofika hapo kwa ajili ya zoezi la kusafisha eneo hilo kutokana na kukaidi kuhama mahali hapo baada ya nyumba zao kubomolewa mwaka 2012. Licha ya wakazi hao kudai kuwa hawaondoki katika eneo hilo kwa kigezo kuwa hawajalipwa fidia, usafishaji uliendelea huku polisi wakiwa wamedhibiti ghasia hizo. Estabela Malisa alikuwepo.
Na nyuma yangu kama unavyoona ni gari la bomoa bomoa ambalo linabomoa eneo hili ambalo lilishabomolewa rasmi, na wengine hawa walisalia hapa, ambayo ilielezwa ni maeneo hatarishi hasa kipindi cha mvua, na ni wako katika eneo la bonde la mto Msimbazi.
Punde baada ya kutuliza vurugu, ulinzi uliimarishwa mahala hapo ambapo waliokaidi walikumbana na mkono wa sheria. Eneo lenyewe baada ya kuvunjwa limebaki mithili ya kambi ya wakimbizi, huku mizigo ya wakazi hao ikiwa imetapakaa, huku wenyewe wasijue wapi pa kwenda. Wengi wa waathirika wa bomoa bomoa hiyo ni wazee na wakina mama wenye watoto wadogo ambao wanapingana na zoezi lilivyoendeshwa.
Sina hata pa kwenda, ndo nipo tu. Niwaambiaje? Mimi sina la kusema, niwaambiaje? Niwaambie mradi watulipe tu. Sasa tutakwenda wapi katika hapa tulivyokuwepo? Tumeanza tokea zamani kukaa hapa daima na milele, tumezaa mpaka tumejukuu.
Toka 74 wanangu nilipewa na Kawawa na Nyerere, wakatuchimbia na visima tulime nguvu kazi. Kama mnavyoelewa wanangu, Mtanzania unapolima ni lazima unaweka na kagobe hapo hapo kakulala.
Wanisaidia, wameacha kunisaidia mwanzo, sasa hivi watanisaidia nini wakati nishabomolewa? Watanisaidia nini? Tujakubaliana nalo. Tukapeleka barua kwa nini mpaka kwa rais, barua tumepeleka mpaka leo tujapata jibu.
Sijui pa kuelekea ni wapi, sielewi kabisa yani. Taarifa ya kuhama, taarifa tulipewa kwamba walibandika matangazo kwamba siku 15 tuhame.
Tayari manispaa ilishaweka tangazo maalum likionyesha kuwa sehemu hiyo sio salama kwa binadamu na hapatakiwi mtu yoyote kuishi.
Eneo hili la bonde la mto Msimbazi hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, awali nyumba zake zilibomolewa toka mwaka 2012, na leo hii imeelezwa kwamba sio bomoa bomoa bali ni usafishaji wa eneo hili, na hawa wote walitakiwa kutokuwepo hapa toka mwaka huo. Na lengo kubwa hasa imeelezwa kuwa ni mradi mkubwa
DAWASA ambao utakuja hapa kwa ajili ya kuchuja maji taka katika jiji hili la Dar es Salaam. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Leo ni siku ya 14 tangu Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki na rais wa chama cha wanasheria nchini, aliponusurika kuuawa baada ya kupigwa risasi kadhaa na watu wasiojulikana mjini Dodoma na baadaye kupelekwa Nairobi, Kenya kwa matibabu zaidi. Miongoni mwa waliofuatana na Lissu hadi Nairobi ni mbunge wa Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa, ambaye baada ya siku zote hizo leo amerejea nchini, na muda mfupi uliopita nimeongea naye kuhusu mengi yanayohusiana na mkasa huo wa Tundu Lissu.
Mimi napata picha toka namuona akipata huduma ya kwanza pale Dodoma, anakatwa nguo na mikasi, naona vidonda vyake na majeraha yale, na mpaka tunamsafirisha kwenye ndege tunahangaika kushikilia damu kwa sababu height ilikuwa ndogo na maji. Hata madaktari tulipofika Nairobi waliona ni muujiza. Kwa hiyo niwashukuru wa Tanzania kwa muujiza mkubwa ambao wameendelea kumwomba.
Kwa hivyo anaendeleaje sasa?
Bado hali yake ni critical, lakini yuko stable. Kwa hiyo kwa namna fulani nikiangalia tulikotoka na tunakokwenda kuna mabadiliko ambayo Mungu amejibu maombi, ni muujiza.
Sasa hivi anazungumza tena? Maana tuliambiwa alizungumza.
Yeye anazungumza, unamjua Lissu ni mtu wa maneno mengi sana na anapenda kuongea. Anazungumza maneno mengine, wakati fulani anatutia moyo sisi, anasema pole, wakati sisi tunampa pole. Kwa hiyo anasema kwa namna fulani.
Gharama za matibabu mpaka hivi sasa zikoje?
Gharama za matibabu zimekuwa kubwa sana na bado zinahitajika pesa nyingi sana. Mpaka sasa tumekuwa zaidi ya milioni 150 kuendelea
Mhudumia
kumhudumia, kwa sababu wana vifaa vingi vya kisasa na kuna uangalizi wa hali ya juu sana ambao ni gharama kubwa.
mtu, tufafanulie mgawanyiko wa hizi pesa, maana kuna ambao wanahoji milioni 100 kwa siku tatu tu, sasa hivi ni milioni 150 siku karibu 10, no, wiki na ushe. Zinatumikaje? Ni matibabu peke yake ama ni
Kwenye matibabu kama yale yani watu wasichukulie tu kama anavyoumwa malaria. Yule yuko intensive care unit, yuko chumba cha wagonjwa mahututi mpaka sasa hajatoka. Maumivu kama yale ni sipaswi sana kueleza details za mgonjwa kwa sababu kwanza ni privacy yake, inaeleweka.
ni sawa kabisa, inaeleweka.
Sasa unapoyaona yale tunapozungumzia yale matibabu yana mambo mengi sana.
Ambao walikuwa wanahoji pengine labda pengine na nyinyi mnaoenda kuhudumia mnahusika kwenye zile ule mgawanyo wa hizo fedha.
No. Hatuhusiki kabisa.
Ulisikika waziwazi kabisa mkiomba ulinzi madhubuti kwenye eneo ambalo Lissu yupo, kwa maana hospitalini. Upo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, sasa hivi kuna ulinzi mkali sana. Hakuna mtu yote anayeweza kuingia pale. Wakati ule nipo ilikuwa labda nikiwepo mimi, akiwepo Mheshimiwa Mbowe na akiwepo kijana mmoja hivi ndio unaweza kuingia. Lakini na penyewe utasachiwa sana, kuna ulinzi mkali sana.
Kama mkishauriana na madaktari ikaonekana ni vyema pelekwe nje, mnafikiri kufanya hivyo, japo gharama pia zitaongezeka, lakini mnafikiri huo mpango kwa sasa hivi upo hata kama madaktari hawajawashirikisha?
Yeah. Kwanza kabisa Lissu wetu tunampenda sana. Kwa hiyo sisi tunaojua umuhimu wa Lissu tuko tayari hata kuuza ng'ombe zetu, property zetu kuhakikisha Lissu anapata matibabu anayostahili, arudi kulitumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza tunaongozwa na madaktari, timu ya madaktari. Tunachotaka Mheshimiwa Lissu arikave, arudi kwenye nafasi yake ya kawaida, lakini tunapenda ifanyike kitu kama hicho. Ili
Kwa mantiki hiyo mngependa kuelekea mbele zaidi.
yes.
Sasa dereva bado yuko Nairobi,
Yeah. Yes. Anamalizia matibabu yale ya kisaikolojia kwa sababu tukio alilokuta sio ni nani, waombe wa Tanzania ili tukio msione kama ni tukio dogo sana. Lile tukio ni kubwa sana, ni tukio baya. Kwa hiyo hata dereva ana wataalamu pale hospitalini wanamsaidia kumcancel na nini. Kwa sababu kuna wakati unaweza kumkuta amekaa tu analia peke yake.
kuna matarajio ya kumaliza matibabu hivi karibuni au
Tunashauriana katika kitengo hicho, kuna mtu mwingine anayeshughulika nacho. Akimaliza matibabu karibuni lazima atarudi nyumbani. Huku ni nyumbani kwetu, tutarudi. This is our country. Yeah.
mawasiliano na polisi kuhusiana na kesi yake? Si kesi, nisiseme hivyo kwamba aweze kutoa tu ushirikiano.
Nadhani polisi kuna wakati walimtafuta na mwenyekiti wetu alitoa taarifa kabisa kwamba sio kwamba yule bwana amekimbia, yupo Nairobi. Nadhani akimaliza matibabu atarudi, hapa ni nyumbani.
Swali langu ni kwamba mmerudi kwa polisi kuambia huyu mtu akimaliza basi atarudi, mbali na vyombo vya habari.
Hilo labda kuna mimi si liko nje ya uwezo wangu.
Ni Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, alipozungumza na Ivona Kamuntu. Zaidi ya watu 200 wamekufa katika janga la tetemeko la ardhi la ukubwa wa 7.1 nchini Mexico. Jitihada za uokoaji zinaendelea ili kuwatafuta manusura, huku kukiwa na hofu huenda idadi ya vifo ikaongezeka kutokana na baadhi ya watu bado wamefukiwa na vifusi. Katika salamu zake za maombolezo, Rais wa Mexico Enrique Pena Nieto amewataka wananchi wake kuwa watulivu wakati jitihada za uokoaji zikiendelea. Zaidi na Nurdin Selemani.
Hii ni sehemu ya watu waliokumbwa na tetemeko wakiwa katika ghorofa ya 37 jijini Mexico City. Kutikisika kwa majengo kulimfanya kila mmoja atafute namna ya kujinusuru. Uokoaji ndio kipaumbele cha pekee ambapo vikosi vya dharura, zimamoto na Msalaba Mwekundu vinaendelea na ufukuaji wa vifusi kutokana na maghorofa mengi kuporomoka, huku watu kadhaa wakiwa hawajulikani walipo. Baada ya kufanya ziara kwenye maeneo kadhaa yaliyoathiriwa na tetemeko hilo, Rais wa Mexico Enrique Pena Nieto akazungumza na wanahabari kupitia televisheni.
Este sismo
Tetemeko hili ni jaribu zito kwetu na limeiachia maumivu nchi yetu. Tuna kumbukumbu mbaya ya matukio kama haya yaliyopita, lakini tumepata somo la kujihami tunapokumbwa na hali hii, hasa tunapokuwa wamoja.
solidaridad.
Huko Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameongoza maelfu ya waumini kuwaombea wa Mexico waliokumbwa na tetemeko hilo. Katika ujumbe wake, Papa Francis amesema hiki ni kipindi cha kuwapa faraja wote walioguswa na maafa ya tetemeko hilo. Tetemeko la ardhi liloikumba Mexico ni la pili katika kipindi cha wiki mbili na limetokea wakati nchi hiyo iko kwenye kumbukumbu ya miaka 32 ya tetemeko la mwaka 1985 liloua maelfu ya wananchi.